Wanasiasa wametahadharishwa kutoingilia utendaji kazi wa wataalamu wa Tume ya Nguvu za Atomiki nchini kutokana na tume hiyo kukabiliwa na changamoto kubwa ya kuivusha nchi katika kukabiliana na vyanzo vya mionzi vyenye madhara kwa binadamu, vikiwemo vifaa vya teknolojia za kisasa, vyakula na madini ya hatari yakiwemo ya urania. Kutoka Arusha, mwandishi wetu Novatus Makunga anaripoti.
Hayo yameelezwa na wakazi mbalimbali wa mji wa Arusha waliohudhuria maadhimisho ya siku ya mazingira duniani yaliyoandaliwa na tume hiyo na kufanyika katika makao makuu ya tume hiyo yaliyopo hapa mjini Arusha, ambapo wananchi wamepata fursa ya kufahamu na kuona shughuli ya tume hiyo.
Wataalamu wa mionzi hii watoe ushauri wa kina na utaratibu na sheria wawe nazo za kuweza kudhibiti, hasa tunapoingia katika kipindi ambacho tunafikiria kuanza kuvuna madini ya uranium yaliyoko katika mikoa yote ya Dodoma na Singida, ambayo madhara yake yanaweza kutoka kati ya kona moja ya nchi kwenda nchi nyingine.
Na jambo la pili, nilitaka kuomba tu wananchi hasa wanaozunguka maeneo haya wasio na wasiwasi kwamba kituo hiki kinatengeneza mabomu, kinatengeneza mionzi ambayo ni yenye madhara, ila kituo hiki kinajaribu kutafuta matumizi sahihi ya mionzi yenye manufaa kwao, na yale mionzi ambayo ina hasara, nafikiri wao pia wana njia ambayo wanajaribu kupunguza ile mionzi au kuzuia ile hasara ambayo inaweza kuletwa na mionzi ambayo sio mionzi sahihi kwa matumizi ya binadamu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Arusha Bwana Raymond Mushi akizindua maadhimisho hayo ametahadharisha tabia ya baadhi ya wananchi kuokota vyuma chakafu na kwenda kuviuza bila ya kufahamu kwamba baadhi yake ina mabaki ya mionzi ya hatari kwa afya zao.
Wanajishughulisha na biashara ya vyuma chakavu. Baadhi ya vyuma hivi vina mabaki ya madini ambayo ni hatari sana kwa usalama wao kutokana na kutoa mionzi hii ambayo ni hatari kwa maisha yao. Kwa hiyo wananchi wanapaswa kufahamu kwamba sio chuma chakavu vyote ni salama, na hii ni elimu tu inaweza kuwasaidia. Na pale wanapoona basi kuna kitu cha hatari, tutoe taarifa kwenye taasisi ili taasisi iweze kwenda kupima na kuelekeza nini cha kufanyika.
Kwa sababu wananchi wanaotumia vifaa na mionzi hii wanaotumia inawagusa wao, wale ambao wanapigwa ma x-ray, wanaotumia kama barabara na kadhalika. Kwa hivyo mimi nahisi hivi sasa hivi tuna changamoto kubwa sana ya kuingia katika ngazi ya wananchi wenyewe, kuwaelezea wafahamu nini maana ya.
Nikiripoti kutoka hapa Arusha, Novatus Makunga wa ITV.
Lori la maji limegonga daladala lenye abiria 20 na kusababisha vifo vya watu 6 huko Machui kisiwani Zanzibar. Mwandishi wetu Faruk Karim anaripoti.
Ajali hiyo ambayo imetokezea kilomita 14 kutoka mjini Unguja, eneo la Koani katika Machui, baada ya gari la maji linalomilikiwa na moja kampuni ya ujenzi inayoshughulika na barabara hapa Zanzibar, dereva wake kushindwa kulizuia na kuanza kuyumba na kusababisha kuligonga daladala lilokuwa limesimama pembeni ili kulipisha na baadaye kuliangukia nje ya barabara hiyo, ambapo watu watano akiwemo dereva wa daladala na mtoto wa miaka 6 fariki papo hapo. Wakiongea na ITV, moja shuhuda na kondakta wa daladala ambaye alinusurika kwenye ajali hiyo, wamesema ajali hiyo imetokana na gari hilo kuwa ni bovu na kutokuwa na breki.
Mimi niko katika mlango pale, naambia sasa tulikwepa vipi ile gari? Akaambia ngoja kwanza sie tutulie huko katika seti yetu, kwa sababu ile gari linakuja hivi linaenda linarudi, ushaona? Sasa sie tukatulia, katika kutulia mimi ndo nikakaa pale, naona ile gari lishafikia hatua ile kama linakujia mie sasa na gari yangu, ushafahamu? Sasa ndo katika kufika pale ndabi mie ndo nikachupa kule bondeni. Sasa ile gari ndo ikapiga tu.
Wakati natoka huku na gari lilikuwa linatoka sehemu huku njia ya Machui, limekuja mpaka katikati ya barabara pale likapindisha, likaonyesha kama ishara ya kurudi reverse. Lakini likawa lile gari kwa kiasi fulani linarudi moja kwa moja, lakini kurudi kwake kulikuwa si kwa kawaida. Kwa kiasi fulani lilikuwa linaenda barabara nzima kiufupi, na tunaweza tukasema kwamba dereva inaonekana limemshinda lile gari.
ITV baadaye iliweza kufika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja na kushuhudia umati mkubwa wa watu wakiwa katika eneo hilo na majeruhi wapatao zaidi ya 20 waliokuwa wamelazwa katika hospitali hiyo wakipatiwa huduma za haraka, wengine wakiwa wameumia vibaya na wengine kupelekwa katika vyumba vya mahututi.
Sisi tulikuwa kwa mbele, mimi na yuko mzee mmoja na dereva. Sasa kufika mabonde ya Nikidimni, tukamwambia yule dereva, angalia gari inavyokuja, hiyo mbona inakuja kinyume nyume? Akasema kweli kweli. Akasema ndo akaikwepa. Sasa baada ya kusha kuikwepa, lakini sasa ndo ajali ishaandikwa.
Hii ni ajali nyingine ambayo inatokezea na kusababisha swali kubwa la ukaguzi wa magari ambayo haya yanatumika katika ujenzi, kama yanaingia nchini kwa kupasishwa au yanakuja tu kiholela. Tayari watu kama 7 au 8 washapoteza maisha yao kutokana na ajali hii. Kutoka hapa Machui, nje kidogo ya mji wa Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.
Watafiti wa shirika la kimataifa linalojihusisha na upimaji wa maambukizo ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, Baylor International Pediatric, wamesema asilimia 54 ya Watanzania hawajapata taarifa sahihi za ugonjwa wa ukimwi, hali inayosababisha ongezeko la maambukizo mapya kwa vijana na watoto wadogo wanaoishi katika mazingira magumu. Mwanahabari wetu Cosmas Makongo ana taarifa zaidi.
Takwimu hizo zimebainishwa jijini Mwanza katika zoezi la kupima virusi vya ukimwi kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu na yatima ambao wanaishi mitaani na wanaolelewa kwenye vituo vya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali katika wilaya ya Nyamagana na Ilemela mkoani Mwanza.
Watu wazima watawasahau watoto, na tumekwisha kuona kiwango kikubwa cha maambukizi kiko kwao hawa watoto, basi nadhani taifa litapoteza hazina kubwa ya baadaye. Kwa hiyo nadhani ni vizuri kuwashawishi na kuwashauri watu wazima waweze kuwaruhusu watoto wadogo waweze kupima.
Kwa upande wake, daktari wa watoto wa shirika linalojihusisha na upimaji wa virusi vya ukimwi Dr. Aisha Kidiu amesema maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa watoto wadogo hapa nchini yameongezeka kwa kiwango kikubwa.
Kama wanajua afya naweza kuendelea vizuri. Kama wana VVU, kama wamepata VVU naweza kuanza matibabu, lakini kama hawa VVU naweza kuendelea salama kama wanafundisha kuhusu VVU na ukimwi.
Ripoti kutoka jijini Mwanza, Cosmas Makongo wa ITV.
Vijiji 11 wilayani Kisarawe mkoa wa Pwani vitanufaika na umeme wa jua na mafuta ya dizeli yatokanayo na zao la mibono linaloendelezwa na mradi wa zao hilo wilayani Kisarawe. Tupate taarifa zaidi.
Ahadi hiyo imetolewa na afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Uingereza Bwana Philip Morgan wakati wa maonyesho ya taa zitakazotumika kwenye mradi huo yaliyofanyika katika uwanja wa wazi huko Kisarawe.
The first of very many opportunities we will have to work together with you, to support you, and in turn grow our business together. And I really do look forward to this being the first of many, many events.
Ahadi hiyo imetolewa na afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya uwekezaji ya Uingereza Bwana Philip Morgan wakati wa maonyesho ya taa zitakazotumika kwenye mradi huo yaliyofanyika uwanja wa wazi huko Kisarawe.
Expect to have such historical issues so far. Actually, we are expecting that after implementation of our project, we could end up in having the only fuel. This time we see you are expanding your activities. So actually we appreciate.
Zaidi ya Wachina 13 wakiwa na mitambo mikubwa ya kisasa ya kuchimbia dhahabu wamevamia mito mikubwa ya Izila na Lupa wilayani Chunya mkoani Mbeya na kuhatarisha afya na maisha za wananchi wanaoishi pembezoni na kutegemea maji ya mito hiyo. Kutoka wilayani Chunya, mwandishi wetu Festo Sikagonamo anaripoti.
Wachina hao ambao wanadaiwa kutoka kampuni ya uchimbaji madini ya Epoch Mining Tanzania Limited wameweka mitambo minne ndani ya mito hiyo na kuzuia maji, huku dizeli na mafuta ya kulainishia mitambo hiyo yakimwagika katika mito hiyo bila kujali viumbe.